Wameingiwa na tamaa wao, wakaona vile vitu vilivyo vizuri wavilete ili waje wamtolee Bwana sadaka, na vinyonge wakaviteketeza. Bwana anahitaji sadaka hizo. Yeye amesema vyote piga upanga. Sasa anatamkiwa maneno mengine magumu hapa, anaambiwa sasa huko ni kuasi, huo ni ukafiri, ni sawa na vinyago, ni kama ibada za sanamu na vinyago. Anaambiwa kutii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu au mafuta ya beberu. Yaani kumtii Mungu ni nzuri, yaani ni kitu cha thamani kuliko hata sadaka unazotoa. Hapo ndipo ufalme wake unamalizikia. Ukisoma huku mbele utaona hapo sasa ndipo bado anataka sifa. Samueli baada ya kumweleza maneno hayo mazito akaondoka, anamshika nguo yake kwa nguvu, anamwambia wewe, pamoja hata kama Bwana amenikataa, twende nisindikize, wewe ni nabii, nipeleke, nataka tukamwabudu Mungu, sasa nikatoe sadaka. Samueli akamwambia siwezi kwenda pamoja nawe. Anamwambia hapana, lazima uende. Anamwambia hapana. Alipogeuka aondoka, akashika nguo yake akairarua. Anamlazimisha, anamwambia niheshimu mbele ya wakubwa hao. Wewe usitake kuonyesha mbele ya wakubwa katika taifa kwamba Mungu ameniacha. Wewe ni nabii wa Bwana na watu wanajua neno la Mungu liko kinywani mwako. Sasa unataka kuonyesha nini? Mimi hapa niko na mawaziri, niko na watu wakubwa, niko na wakuu wa majeshi. Wewe usipoenda na mimi mlimani, manake unataka kuashiria nini? Kwamba watu wote hawa wafahamu kwamba Mungu ameniacha? Hakuna. Hata kama Mungu amenikataa, twende na mimi, nataka niende mlimani. Anamshurutisha, akararua kanzu yake ra. Samueli naye akageuka akamwambia, Bwana amekurarulia ufalme wako kama ulivyorarua nguo yangu. Ikawa mwisho wake hapo. Hapo mpaka ndio anaenda kufikia mpaka kufa Sauli katika vita. Bwana atusaidie wapendwa. Kwa mimi nataka niseme maelekezo, yani kuwa makini kwenye maagizo ya Bwana ni kitu cha muhimu mno. Tukishindwa kuwa makini, ujue Mungu kukutegea kisogo ni kitu rahisi sana. Kwamba Mungu anachokitaka ni kwamba katika yote aliyoagiza kwamba tuyashike na kuyatenda. Ndio maana nilikazia sana mwanzo wa somo hili kwamba angalia pointi katika mazungumzo ya Mungu au maagizo yake, anarudia rudia kwamba utakapotunza kufanya haya kwa bidii ninayoagiza, ndipo na mimi nitakapokutimizia haya. Sasa tunapofanya kinyume alafu tunadai, tunakuwa hatuna haki. Yaani kwamba wewe unafanya kinyume na maagizo ya Bwana alafu unataka baraka zile, unataka ahadi za Mungu zitimie kwako, wakati wewe hujatimiza maagizo ya Bwana, hizo ahadi haziji. Hata kama tutapanda milimani tukafunga siku 40 kama Bwana, hazitatokea mpaka turudi kwenye reli, mpaka turudi kwenye reli ya kimungu. Alafu hapo anasema ukiita tu, nasema mimi hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mgeukie mwenzako, mwambie kuwa makini. Mwambie kuwa makini.
Kuwa makini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui nimpe nani mtihani wa kuwa makini.